Na nikuthibitishie hii kaiweke iwe baadaye uje kuniuliza. Anakwenda kuangusha tena alama tatu kwa Mtibwa Sugar.
Anakwenda kuangusha?
Alama tatu kwa Mtibwa Sugar.
Nini hasa kinakuaminisha hivyo Kisugu? Tukianzia hapo.
Performance ya Dar es Salaam Young Africans imeshuka sana. Sana zaidi ya sana, kwa asilimia 80 imeshuka. Leo hii kama unacheza na TRA hupigi shuti hata moja. Unategemea vipi uweze kupata matokeo? Matokeo yake mwisho wa siku utalalamika tu katika watu, ratiba ngumu, utalalamika sijui nacheza back to back. Lakini rudi nenda kai discuss timu yako performance yake. Leo hii Salome, kiuhakika kabisa katika mechi tano alicheza Yanga, moja tu ndio alikuwa na haki ya kupata point.
Kwenye mechi tano
Alizocheza Yanga, moja tu ndio alikuwa na haki ya kupata point.
Tuanze kuzichambua hizo mechi.
Mechi ya Yanga aliyocheza na Namungo, Yanga kustahili kupata point.
Mechi ya Yanga na Namungo hii. Mechi ya pili?
Mechi ya pili Yanga na Simba, Yanga hakustahili kupata point.
Mechi ya tatu?
Mechi ya tatu Yanga alicheza na nani yule kabla ya TRA? Kabla ya Simba kuna mechi hapa kati alicheza Yanga na nani yule?
Alicheza na Singida Yanga andika magoli ya akacheza na Azam.
Na Azam. Na Azam. Na Azam. Yanga hakustahili kupata point. Mechi ya jana Yanga hakustahili kupata point.
Mechi ya jana hakustahili pia.
Clear as penalty. Clear as penalty. Salome, utanisamehe katika hili kwa sababu ya mwandishi, najua ni binadamu.
Yes.
Una moyo na unajua moyo wako kupenda.
Moyo
Si mapenzi tu kwa sababu ya mke na mume, lakini ya mapenzi ya vitu vingine yakupa nafasi katika hiyo. Najua wapi mapenzi yako aliko. Sitaki kuzungumza sana watu wa Mtanange wakaenda kukushambulia kwenye hivyo lamna. Sihitaji kuzungumza ili watu wakaenda kukushambulia kwenye Mtanange TV.
Gafla unataka kunipigisha shoti.
Lakini ukweli Dar es Salaam Young Africans performance yao imeshuka. Taendelea kulaumu watu, wataendelea kusema watu, lakini wakae wakijua 26 27 kwenye ligi ya NBC Yanga hawana chao.
26 27.
Ligi ya NBC Dar es Salaam Young Africans hawana chao.
Ukiwa unamaanisha kwamba ndoto za ubingwa mara ya tano mfululizo kwa Young Africans imemalizika?
Yaani mimi ukiniambia Yanga mwaka huu anaweza kuwa bingwa, naweza nikakupa asilimia 20 ya ubingwa wao.
Asilimia 20. Mikoa Kisugu, kwenye hili tukalizungumze. Ratiba imeonekana kulalamikiwa sana kwa upande wa Young Africans. Baadhi ya wachambuzi nimeshuhudia wameandika. Tuje kwenye hili andiko la Dominic Salamba, kitu ambacho alikiandika, anasema kwamba hii ndio timu, aliposti Simba akasema hii ndio timu pekee katika ligi imecheza mechi chache mpaka sasa, mechi 12 tu, na sio kwamba wapo kwenye michuano ya kimataifa, ila wanapumzishwa. Nadhani ni baada ya kupata sare dhidi ya Yanga baada ya kufungwa mechi 6 mfululizo, wanapewa bonus ya kurelax, maana haikuwa rahisi kupata sare dhidi ya Young Africans.
Ni ngumu sana kuwajadili watu wa futari.
Ni ngumu sana ukiwa na maana gani?
Kuwajadili watu wa futari. Lakini arudi katika uhalisia. Kwenye ligi ya NBC timu gani mechi zao au mechi yake leo hailishwa zaidi ya Simba? Ipo. Mzunguko wa kwanza, mechi ya pili, Simba dhidi ya TRA. Mechi ilikuwa inataka ikachezeke wapi? Tabora. Kwa bahati mbaya katika kile ambacho kilichotokea Salome, hatupaswi tena kukizungumza kwa sababu ni historia ngumu kuizungumza kwa jamii. Mechi iliahirishwa Simba akiwa Tabora. Maana yake katika 12 ukijumlisha ile moja inakuwa ngapi?
12 kujumlisha 1 13.
13. Maana yake mechi ile ingekoswa kuahirishwa, ingekoswa kuahirishwa ile mechi. Maana yake Simba angekuwa na mechi ngapi mpaka sasa hivi? Twendeni, acheni kuwasikiliza walaftari hawa. Kwa bahati mbaya ile mechi ikaja ikahamishwa kutoka kwenye tarehe ile ikapelekwa kwenye tarehe nyingine, Simba na TRA ikakosa kuchezeka kwa sababu ratiba ikaenda kugongana na mashindano ya kimataifa. Salome, acheni kuwasikiliza na kuwasoma walaftari hawa. Njoeni kwa watu wa data tukupeni. Maana yake ukichukua ile mechi moja ukijumlisha kwa 12 inakuwa mechi ya ngapi? Ya 13. Lakini mechi ile tena tukapangiwa tena kwenda kucheza wapi? Arusha.
Arusha.
Nani anaweza akazuia mvua ya Mwenyezi Mungu isinyeshe?
Hakuna wa kuzuia.
Leo wanaongea nini walaftari hawa? Lakini hawa wangekuwa wa kweli, Shilingi asili yake ina kichwa na nini? Na mwenge. Wamezungumzia Simba pia nao ratiba imewabana sana, wameonewa, wamecheza mechi 6 nje ya uwanja wao.
Hawajasema, wanasema Simba wana favor ratiba.
Waseme na hilo. Waseme na hilo. Waseme na hilo. Timu gani katika ratiba inaonyesha anatakiwa wacheze mechi 6 nje ya uwanja wake? Timu gani? Wanajua. Lakini huyo umemtaja jina unasema Salamba. Ana haki Salamba ya kuzungumza katika hili, na mimi nampongeza kwa sababu ni mwanachama wa Dar es Salaam Young Africans na kadi anayo, na akibisha aseme niweke hadharani watu waione.
Kisugu umeenda mbali.
Salome akibisha, Dominic mimi namjua rafiki yangu, swaiba wangu wa karibu, na nikikutana naye naambia Kisugu punguzaga ukali wako wa maneno. Namjua vizuri ya Yanga.
Ana kadi ya wanachama wa
Kwa hiyo yeye amesimama katika misingi ya kuitetea timu yake. Akatai Salamba kwenye online hizi na ya kwake anayo, na mimi nishawahi kwenda kufanya interview na nimwambia nimpigie simu nikafanya interview kwa online yake.
Kwa hiyo akiongea ongei kama mchambuzi.
Na haya maneno nataka nikayaseme na yeye awepo. Kwa hiyo Salamba akiongea ongee kama mchambuzi, anaongea kama mwanachama wa Dar es Salaam Young Africans. Na akibisha abishe, tumpe namba ya kadi yake. Salome mimi ndio Kisugu.
Akibisha unampa na
AK sasa hivi inaitwa Mtimkavu Chimbwi Dawa.
hapa akizungumza anazungumza kama shabiki na sio mchambuzi.
Ni mwanachama. Ni mwanachama, anazungumza mwanachama wa Yanga. Na watu wa Simba wote wanajua, wakiingia kwa Salamba pale kwenda kusoma wanajua kabisa tunaenda kusoma taarifa za mwanachama Dar es Salaam Young Africans.
Mmoja kati ya wachambuzi wengine hapo jana amezungumza Ambokile, anasema Yanga inahujumiwa na bodi ya ligi kwa ratiba hii, ni kama Simba mnatengenezewa mazingira ya kupata ubingwa.
Ni ngumu sana kila mtu kumjibu. Kuna watu wengine wanaangalia tu mindset zao, unawasamehe. Niseme tu asiyefundwa babake na mamake atakuja kufundwa na ulimwengu.
Mikoi, tuanzie sasa hapa. Sare ya hapo jana ya Yanga dhidi ya TRA umeipokeaje kwa upande wako Kisugu?
Tumepokea vizuri. Tumepokea vizuri. Vizuri sana, tena sana zaidi ya sana. Na mimi jana kwa mara ya kwanza sikula daku kwa furaha usiku. Wallahi Mwenyezi Mungu shahidi.
Ukula daku.
Kwa furaha usiku. Watoto wameniamsha, twende tukale daku, nikamwambia nimejisikia nimeshiba. Kwa nini? Nikamwambia wanangu na furaha Dar es Salaam Young Africans kila nikiona siku hadi siku anakwenda kupoteza point. Salome, hii ni ligi. Ili uchukue ubingwa kuna vitu viwili lazima vitokee. Ushinde mechi zako, unayeshindana naye naye apoteze point. Leo haiwezekani. Nyinyi waandishi nyinyi, marafiki zangu nawapenda sana nyinyi. Bila nyinyi Kisugu nisingefika hapa ambako nikofanyaje? Nikofika. Huu ndio ukweli. Lazima nizungumze. Nawapongeza katika hili. Lakini kuna muda mwingine lazima nizungumze maneno makali ili iwe nini? Funzo kwa watu wengine. Hivi leo mnaishtumu sana, mnazungumza sana Simba, mna furaha. Nionyesheni picha moja Simba tunapoteza pointi, Yanga wanalia kwa kutusikitia sisi, kusikitika sisi tumepoteza pointi.
Hakuna.
Kwa nini mnatushutumu leo? Kwa nini hii imekuwa topic sana kwenu? Mbona mnafurahi? Mbona mnafurahi? Sasa nyinyi mnataka tulie sisi, Yanga anafungwa sisi tulie? Mimi jana kwenye akaunti yangu ya Instagram ya Mikoi Kisugu pale nilifanya interview moja nikaiweka pale. Nikasema maneno haya. Nikasema Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, ulioumba vinavyoonekana visivyoonekana, vinavyotembea visivyotembea, wajalie TRA wapate matokeo dhidi ya Yanga. Nenda kaangalia Alex Ngai alichokicomment pale.
Alikomenti nini?
Akaniambia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu dua hili itakurejea. Huo ndio utani wa Simba na Yanga, lazima tuzungumze. Mmoja akimwombea mwenzake mabaya na mwenzake atamwombea mabaya. Na hii nimpongeze sana rafiki yangu Alex Ngai. Kwa nini nampongeza? Kwa sababu anaonyesha Simba na Yanga si maadui, Simba na Yanga ni watani. Na ndio maana wakati mimi anajua kabisa Kisugu anatutania na yeye akajibu kwa matani ili kuona namna ambavyo tunu la taifa ili Simba na Yanga linaendelea kusimama. Na niwaambie vijana wamwige sana Alex Ngai. Simba na Yanga ni tunu la taifa hili. Kuna watu wanaamini kwamba Simba na Yanga zimeundwa kwa ajili ya watu kuja kugombana, kwa maana ya Simba na Yanga. Lakini hazikutengenezwa hizi timu kuja kugombana, zimetengenezwa tukae, tushirikiane, tufurahi, tuenjoy. Tofauti yetu inakuwa kwa dakika 90 tu. Salome, amini hiki ninachokwambia leo tukiwa mwezi 29 leo, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Yanga anakwenda kupoteza pointi dhidi ya Mtibwa Sugar pale pale Dodoma.
Mtibwa Sugar. Na ndio dua yako.
Yes.
Siwezi mimi kukaa kuiombea Dar es Salaam Young Africans.
Gap la pointi ukitazama sasa hivi limepungua.
Haijatokea na wala.
Kama mtashinda mechi zenu zote litabakia alama moja tu. Kama mtashinda mechi
Bado ni nyingi, alama moja inaweza kwenda kumpa mtu ubingwa. Bado ni nyingi, alama moja inaweza kumpa mtu ubingwa. Kwa hiyo sisi kama Simba, moja ni kutekeleza majukumu yetu. Sisi mashabiki tutaendelea kutekeleza majukumu yetu, management ya Simba itaendelea kutekeleza majukumu yao, na mbili kwamba wachezaji wataendelea kutekeleza majukumu yao ili kuona namna ambavyo tunakwenda kwa mabingwa. Salome, kupoteza kwa pointi Dar es Salaam Young Africans hakuwezi kupelekea Simba kuwa bingwa, ili Simba kwenda kuwa bingwa ili kuhakikisha kwamba anashinda mechi zake. Leo kuna jambo linatengenezwa sana.
Jambo gani?
Kuna baadhi ya watu wanaamini kwamba kupoteza point kwa Yanga basi tayari Simba ameshakuwa bingwa. No. Tusijengezeke psychology kuona namna ambavyo tushakuwa mabingwa Simba. Ili tuwe mabingwa lazima tutoe jasho na damu. Hii ni ligi marathon. Leo unamdharau na point moja, kesho unaweza kumkuta na kuacha kwa point 8. This is the football. Kwa hiyo lazima niwaambie wana Simba tuwe macho. Tupambane katika hili. Tusitumie ule msemo ambao msemo wa ukambaa. Unajua ukambaa? Kuna msusi mmoja alikuwa anasuka ukili, au nisitumie neno ukili. Wakati anasuka akawa anaachia ule ukili. Kila akisuka huko juu ule ukili unazidi kushuka huko chini.
Kushuka. Najua.
Lakini kule chini kulikoshuka kuna moto unafanyaje? Unawaka. Ukaenda ukakamata ule ukili. Wewe unaamini kwamba hapa mimi nasuka ukili wangu unakuwa, kumbe unaendelea kufanyaje? Kuungua. Kwa hiyo unaambia wana Simba tuendelee kupambana ili kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri.
Mikoa Kisugu, kilio kingine umezungumza kwamba Young Africans performance yake imeshuka, lakini watu wanasema kinachowatesa Young Africans sasa hivi ni majeraha ya wachezaji wengi ambao wako nayo. Walitoa orodha juzi kuhusiana na majeraha walionao kwenye timu yao. Pia hiyo ndo changamoto kubwa ambao wanaizungumza, pia inakwamisha ratiba, lakini pia majeraha ya wachezaji wao.
Simba tuna majeraha wengi kuliko Yanga. Nendeni mkahesabu.
Simba mna majeraha?
Wengi kuliko Dar es Salaam Africa. Nendeni mkahesabu. Lakini hii kauli nyinyi mnairejea. Sisi tulivyokosa kufanya vibaya katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Ninyi waandishi mkiwepo Mtanange mlimfuata mwenyekiti wa bodi ya klabu ya Simba Mzee Clatous Magori. Moja sababu aliyesema imetusababisha mwaka huu kuto kufanya vizuri kwa sababu tulikuwa na majeruhi wengi. Nyinyi waandishi hamkumkobehi.
Waandishi tena?
Ndio. Klipu zenu ninazo. Pamoja na uchwara hawa. Wanani mnaita?
Kina nani?
Wachambuzi uchwara hawa. Wakasema haiwezekani eti mchezaji aumie tu useme mvaa vibaya. Salome Kamara mzima,
Sio mzima.
Nangu,
Sio mzima.
Yakubu Suleiman, Hamza, wachezaji wa timu gani?
Sio mzima. Sio mzima. Simba.
Bajabir.
Simba.
Tulilalamika. Leo waandishi kufanya vibaya kwa Yanga kupoteza pointi, mmeona ndio kichaka cha kuwafichia. Waambieni ukweli. Sisi tuna majeruhi wengi.
Kuliko Young Africans.
Yes.
Hivyo unamaanisha kwamba hiki sio kigezo ama sababu?
Sio kigezo. Mimi naamini sio kigezo. Sio kigezo. Labda niwaambie kitu kimoja tu Salome. Dar es Salaam Young Africans ili isimame, wallahi na hapa wasikilize watu wawili.
Dar es Salaam Young Africans ili isimame
Wawasikilize watu wawili mashabiki wa Yanga hawa.
Wawili.
Wanaweza Yanga wakapapatuka kidogo wakasimama.
Nani na nani asikie?
Wamsikilize Haji Manara Bugatti, wamsikilize na mdogo wangu Dosa Yanga. Out.
Watu wawili.
Watu mashabiki wa Yanga wakichukua klipu zao namna ambavyo wanavyozungumza, wakakaa wakazifanyia kazi, wakaziona kwamba zina ukweli ndani yake. Walobakia zote ni sababu waache.
Haji Manara aliitisha hadi press kuzungumza. Unadhani yote aliyozungumza ni ya ukweli?
Very clear. Very clear. Very clear. Haji alizungumza ya kweli, Dosa Yanga alizungumza ya ukweli. Leo hoja nimeisikia kutoka kwa Dosa. Kuna muda alifika alisema yule Bepu namna ambavyo wanavyocheza laiti Buru Striker Clement Mzize anakuwa sawa, anaanza. Anaanza.
Swali.
Leo akisema anamwambia oh, kuna neno anamwambia kwamba yule M15 sijui nini wanamuita sijui wale maaskari wa Kongo kuna mwambia. Lakini huu ndio ukweli. Kuna muda lazima wajitokeze watu wazungumze ukweli ili kuona namna ambavyo wanakwenda kutetea kile ambacho wanafanyaje wanachokipenda.
Leo hii ukubwa wa Yanga kwa namna ambao walivyojitangaza, huwezi kuzungumza Okello ni quality players, huwezi.
Okello sio quality player.
Leo hii Pacome anakuwa yuko vizuri, una wachezaji wazuri, una Pacome na una Okello. Nani anaanza?
Pacome.
Nashukuru sana waandishi wa habari.
Ubora wake unajulikana.
Nashukuru sana waandishi wa habari.
Bado tujamaliza. Ahmed Ally hapo jana ameonyesha furaha yake baada ya hii sare na akasema kwamba kwa mwenendo wa watani wetu tunaweza tukapata ubingwa tukiwa hata hatujacheza mechi.
Maneno mazuri. Siku zote mwanadamu mwenye akili timamu huwa anajiombea dua zuri katika upande wake. Haya si maneno tu ya Ahmed Ally, hata mimi niwahi kuzungumza hicho. Salome, siku zote ukitaka kufanikiwa, muombe Mungu katika jambo jema. Kwa hiyo Ahmed aliposema anaweza tukapata ubingwa mapema, ni jambo jema, ni dua zuri, ni dua ambalo mimi naamini Mwenyezi Mungu atakwenda kulipokea. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba Ahmed alikuwa vizuri, yuko sawa sawa.
Mko mzigoni dhidi ya Pamba Jiji. Sio mechi rahisi.
Ni mechi ngumu. Ni mechi ngumu sana. Ni mechi ngumu ambayo tofauti na mechi ambayo tuliocheza na Singida Black Star. Mimi naamini kwa sababu kila mwana Simba anajua na kila mwana Simba atakwenda kupambana ili kuhakikisha kwamba tunakwenda kupata matokeo dhidi ya Pamba. Pamba ni timu nzuri, ina mwalimu mzuri, ina mashabiki wazuri pale Mwanza. Mimi naamini wanakuja kwa dhamira ya kupata point, lakini inshallah kwa namna ambavyo Simba tulivyojipanga tunajua ili tuwe mabingwa lazima tuchukue point 3 za Pamba ya Mwanza.
Wale watu watano ambao wametumwa Mwanza wameshafika?
Tumewadhibiti. Waache tu Salome.
Hawajafanikiwa.
Tumewadhibiti. Na niwapongeze wana Simba wa Mwanza, kazi waliofanya kubwa. Na leo nawaambia wakichomoka katika ile hoteli, kitakachowakuta wataweka historia kwenye familia zao.
Wakichomoka
Kwenye hoteli waliokaa, wakisema watoke waende uwanjani, kitakachowakuta wataweka historia mbaya kwenye familia zao.
Kumbe vyuma vimeshatua Mwanza.
Wataweka historia mbaya kwenye familia zao. Naamini watanisikiliza vizuri kwa sababu wananifuatilia pale walipokuwa katika ile hoteli. Imeanza na neno G. Hoteli waliokaa, simalizii maneno ya mbele. Imeanza na neno G. Hiyo hoteli iko furahisha.
Fresh Mwanza.
Wasitoke katika hiyo nyumba hoteli. Wakitoka wataweka historia mbaya kwenye familia zao.